Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebana, what's good, what's trending? Usisite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na utakuwa umekaa kizazi sana kama ukidropisha comment yako chini ya video hii hapa, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbali mbali. Ebana, wiki hii hapa naweza nikasema vijana ama WCB kiujumla imeweza kutrend sana kuhusiana na mchakato mzima ama vitu ambavyo wanavifanya, na hii ni mara baada ya kumaliza show zao. Lakini kuachilia mbali hiyo hapo, wakiongozwa na bosi wao anamaanisha DiamondPlutnumz, wameweza kutrend kinoma noma. Tuliweza kumuona Bidada Mange Kimambi katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kutoa boko ama kutuvujishia siri fulani hivi, lakini hiyo sio siri pia, kwa sababu hata we mwenye macho pia unaweza ukazingatia na ukaona kile kitu ambacho alikuwa anakimaanisha. Ebana, Diamond mara baada ya kumaliza show zake Tanzania aliweza kwenda Kenya kwa ajili ya kwenda kufanya show na Morgan Heritage, na ni tamasha ambalo litakiwa lifanyike kule katika ukumbi unaoitwa Gossip Ultra Lounge, ni Gossip Ultra Lounge ambapo iko kule nchini Kenya. Na tunafahamu kwamba Diamond ni baba wa watoto watatu ambapo ameweza kuzaa na bidada kutoka nchini Uganda, na maanisha bidada ZariThebosslady, na kibongobongo Tanzania inamaanisha ameshawahi kuzaa na Hamissamobetto, inamaanisha na watoto watatu. Sasa kuna issue ambayo imeweza kujitokeza na tumeweza kumuona bidada Tanasha Donna kutoka all the way Kenya, pale nchini Kenya, design fulani kama ni mjamzito hivi, mara baada ya Diamond kwenda katika show ile pale, na show ile pale kwa bahati mbaya haikuweza kufanyika kwa sababu ilitokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao, according to Morgan Heritage walivyosema kwamba kuna memba ama moja kati ya show ambazo wameweza kupiga nyingi sana, sauti ziliweza kukata. Sasa ile show walishindwa kuifanya, lakini ile show kutokufanyika haikuzuia bata kufanyika, bata likaendelea. Tukaweza kumwona DiamondPlutnumz na Tanasha wanajitia klabu na ishi kama zile pale, na moja kati ya clip ambao walikuwa ama walionekana ni wakiwa klabu wanacheza, na kuna nguo fulani hivi ambayo bidada Tanasha Donna aliweza kuivalia akiwa klabu, ni kama ya kuzuia vitumbo nini na ishi kama zile pale, yani sio ya kubana tumbo sana, inaitwa kama ni gauni fulani la maternity. Lakini kuachilia mbali hiyo hapo, kuna video pia walikuwa wanacheza video ya Inama ya DiamondPlutnumz, nadhani unaijionea mwenyewe hapo kwamba design fulani hivi kama Tanasha kama anaonekana kama katumbo fulani hivi kamekuja mbele. Bana, hiyo so poa. Yani wanasema kwamba Tanasha design fulani kama ameshika ujauzito, na hii ni mara baada ya skendo ama story nyingi sana kuendelea kwamba Bibi Tanasha Donna ameweza kuachana na DiamondPlutnumz na ishi kama zile pale, na hivi sasa anaonekana ana ujauzito wa Diamond. Bana, wanacheza kwa furaha iliyoje, wanaonekana ni watu wenye furaha kinoma noma. Diamond kama ni kweli ama kwa vyovyote vile, mimi nampa hongera ama nawapa hongera wawili hao hapa, na wewe pia unaweza ukawapa hongera kwa kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, kama ni kweli anawezekana ujauzito, na kama ni kweli hichi kitu kimeweza kufanikiwa ama Tanasha Donna na ujauzito wa DiamondPlutnumz, Diamond anakuwa ameunganisha ule undugu, yani East Africa anakuwa tayari kaleta undugu fulani, vinamaanisha Uganda ana bidada ambaye ana watoto wawili, Kenya atakuwa ni Tanasha Donna na Tanzania atakuwa ni bidada Hamissamobetto, na anakamilisha idadi ya kuwa na watoto wanne. Bana, wewe unalizungumziaje hili swala? Diamond akiwa na ama akipata mtoto na Tanasha Donna ndo atamweka ama atakuwa mke wake ama atamwacha tena atatafuta mwanamke mwingine? Usisite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa, kuna sehemu comment section kutupisha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma, na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Pia kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Sema chochote, comment kitu chochote, hata hongera DiamondPlutnumz ama Tanasha Donna ama hata jina gani ambalo ungependa Diamond amwite mtoto wake. Bana, mimi sina cha kusema zaidi, mimi nakupenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchio. Yani bye. Ciao.